Hapa Jemedari umesema viwanja viko vingi, ni kweli vipo vingi, lakini vinatofautiana kimazingira, kwa maana ya kwamba kuna kiwanja kina
Ni kweli. Kwa maana gani? Ndio.
Mtu amesema Kaitaba wanakaa watu 10,000.
Sehemu gani? Huku kwingine kumezunguka huko, mzunguko huko.
Amna.
10,000 wanakaa sehemu gani?
Mimi naonaga Kaitaba ni mbele pale wana.
Si ni hapa hapa jukwaa kuu tu.
Hey.
Pale ndio wanakaa watu 10,000.
Jamani.
Basi watu 10,000 sio wengi.
Basi
Jamani, kwa hiyo basi kile kiwanja kitakuwa kinabeba watu 60,000 kile.
au labda kuna maboresho yamefanyika na hatujui, ndio hapo hatujui.
Lini bwana?
Sasa mimi nilichokuwa namaanisha ni kwamba kuna viwanja ambavyo kwenye swala zima la viti sijui kukaa vinakizi vigezo, lakini kuja kwenye pitch ni changamoto.
Hamna siri ya hivyo bwana. Hivi vitu vinakwenda kwa pamoja kwa sababu watakwenda kukagua watu wa leseni za vilabu kwenye miundombinu wanaanza na kiwanja chenyewe cha kuchezea, si ndio?
Ndio.
Kwa kile inawezekana una viti vingi 90,000 huko, kiwanja cha kuchezea chenyewe huna watu wanaondoka, wewe bakiza na kiti chako, walete watu wa matamasha mengine watakuja kukaa.
Mpaka sasa hawajatoa taarifa hao wakaguzi wa leseni.
Wanakagua nafikiri kama sisi kule tu ni tarehe 10.
Sasa tarehe 10 jemedari, tujiulize kitu kimoja kwa pamoja. Ratiba ikitoka leo, maana wiki inayofuata ile tayari tutakuwa tunaanza.
Sidhani kama kote wanakwenda tarehe 10. Wameshaanza huko, wameshakagua. Na
Sasa ikitokea nyinyi, mfano kama ninyi wa tarehe 10 ikatokea changamoto.
hatuna changamoto, nikuondolee hiyo wasiwasi.
Jemedari, achana na natoa mfano. Inatokea changamoto kwenye si ndo
Sasa mimi sijajua sehemu nyingine. Mimi nimekuambia sisi
Wewe umesema kwako.
tunazungumzia, ndo tunakuambia sasa.
na sisi ambao nakuambia hatuna changamoto. Sasa mfano ni wa nini tena?
Ndo nakwambia sasa. Inawezekana ninyi wa tarehe 10 kuna wa tarehe 12, kuna ndo naomba niulize swali jemedari, mbona unanikatisha?
Mimi hilo silijui na siwezi kulijibia. Mimi sikukatishi, najibu kwangu.
Sasa wa tarehe 10 ama wa tarehe 12 inatokea kuna changamoto ambayo wanaokagua viwanja wanagundua huu uwanja hauwezi ku contain watu labda 3,000, watu hawezi kukaa. Manake uwanja hutakiwi kutumika, klabu inatakiwa itafute uwanja, na wiki inayofuata ratiba inaonesha timu inatakiwa kucheza. Je, huoni kama kuna mapungufu kwenye utaratibu wa ukaguzi wa viwanja, taarifa kutolewa mapema ili angalau kama kuna maboresho yafanyike ndani ya wakati?
Juma, mimi nimewahi kuwa mkaguzi wa viwanja.
Ndio.
Sawa. Na hao wakaguzi wa viwanja au wasimamizi hawaishi mbinguni, wanaishi humu tunamoishi mimi na wewe.
Ndio.
Si ndio? Yaani hali unaojua wewe ya Kaitaba na wao wanaijua kabla hata hakuna kukagua. Wanajua liti kabla hata hawajaenda kukagua. Kwa hiyo wanakuwa tayari wana precautions na wanaweza hata wewe wakakwambia kwamba bana, kwa hali iliyopo hapo wewe utoboi. Sawa. Kwa hiyo wanakuja kufanya kwa sababu ya formality kwamba lazima waje, lakini tayari unakuwa wewe uko pre-informed kwamba hapa utoboi.
Okay. Mambo utoboi.
Sawa.
Ndio.
Na nikwambia kitu kingine ambacho unapaswa pia kukiconsider ni kila kunakochezwa mpira wa ligi kuu, kuna kanda za uwakilishi wa wajumbe wa kamati ya utendaji. Sawa.
Ndio.
Maana yake ni kwamba kila eneo hilo lina mjumbe wake wa kamati ya utendaji ambaye anapaswa kufuatilia na kujua kwenye kanda yangu timu ngapi zinacheza, zinasomea kiwanja gani. Kwa hiyo yeye anakuwa mtu wa mwanzo kupata taarifa za ndani pia kwamba bwana, hapo sidhani kiongozi kama utatoboa. Sio? Mimi nimewahi kwenda kukagua uwanja wetu wa Lindi ambao mimi nimecheza mara ya kwanza nacheza ligi kuu, nimecheza uwanja wa Lindi. And I said clearly kwamba hapa kuna kiwanja.
Hakuna kiwanja.
Ya kiwanja imagine ndo cha kwanza mimi kucheza ligi kuu. Lakini when out there mtu oh sijui nini hapa kwako, nikamwambia ama mimi nakuja kufanya kazi nyingine. And I said uwanja ufai.
Huu uwanja ufai.
That's it.
Kamanda Jeff, kanuni nyingine ni lazima sasa timu zinazocheza ligi kuu kwenye benchi pale lazima kuwepo na wachezaji wawili wanaotoka timu za vijana.
Ondoa neno lazima.
Hiyo wamesema CCO wa bodi ya ligi.
Unalipata wapi? Unalipata wapi neno lazima? No.
Wamesema wanapaswa kuwepo au wamesema lazima?
Hapo mimi sijasikia. Hapo mimi sijasikia akisema lazima, lakini mimi nilikuwa sehemu ya watu ambao walikuwa wanapitia mabadiliko. Hakukuwa na neno lazima anyway.
Kulikuwa na neno gani?
Unajua hiyo ni demand ambayo ipo hata kwenye kanuni zilizopita kwamba klabu inaruhusiwa sawa kuwa na wachezaji, kutumia wachezaji watano wa chini kwenye mechi moja. Neno lazima lilikuwepo maeneo gani ambayo yalikuwa pia hayafanyiwi kazi? Kwa mfano, kulikuwa na lazima klabu ili ipewe leseni sawa ya kucheza msimu unaofuata ilipaswa kuwa ina wachezaji watatu kwenye usajili wa msimu mpya kutoka wachezaji wa vijana under 20 au under 17 kwenye msimu uliopita.
Pita.
Hapo ndo kulikuwa na neno lazima, lakini pia vilabu vilikuwa vifanyi.
Lazima.
I tell you.
Maana yake ni kukuuliza tu, kwa sababu hiyo sio kanuni ya jana.
Na
Lakini hebu nenda nyuma kufanya research kama mwandishi, alafu uniambie, ukiacha Mtibwa ambao mwaka jana walilai sana na wachezaji wengi vijana, the rest uniambie unawapata wapi wachezaji watatu ambao walicheza ligi ya vijana alafu msimu unaofuata wako kwenye timu ya wakubwa kwenye usajili.
Hata mwaka huu sasa vijana hatutawaona sasa.
Sijui sasa. Mimi sijasema hivyo.
Haya, haijasema yote yanaweza yakatokea.
Kwa sababu usajili haujapitishwa bado mzee.
Sasa kama mwaka jana walisema na watu vilabu havifanyi na hakuna kinachofanyika, manake na jana tumemwambia Kasongo, sisi, mimi nilimwambia sisi wanahabari wanataka tuzungumzie club licensing ambayo inazungumzia masuala yote infrastructure, sijui
Na usajili unaendelea.
Yeah.
uongozi, lakini mbona wao sasa wenye mpira bodi ya wasimamizi club licensing mnavyotakiwa.
No, unajua Juma, uwepo wa kanuni kama hiyo ni idea nzuri, kwa sababu lengo ni kuwalazimisha watu wawaze kuhusu maendeleo ya wachezaji wetu, eneo ambalo ukiangalia unaona clearly limesahaulika. Na mbaya zaidi, mimi of late nimejaribu kuanzisha mjadala kuhusiana na situation ya goalkeeping kitaifa, na mind you, hii ni situation ambayo kocha aliyepita Adel Amrouche aliwahi kuongea kwamba akiangalia kwenye ligi humu anaona kuna idadi ndogo ya makipa ambao wako capable kuichezea timu ya taifa. Huo ndio ukweli. Sasa kwa bahati mbaya, unajua mpira wetu umekuwa na tendency ambazo wakati mwingine zinakuwa haziusaidii mpira kama mpira. Na tunaposema kwamba kuusaidia mpira, maana yake ni tuwe na timu zetu, vilabu vinafanya vizuri, lakini pia tu produce wachezaji wa kutosha ambao wanaweza kuuzwa nje ili waje kulitumikia taifa kwa maana ya kuichezea timu ya taifa. Lakini inaonekana kwamba sisi wenyewe kama sisi, yaani unajua ni kama jemedari nyumbani kwako unamwekea kanuni mwanao yule Obasam kwamba bwana sasa wewe unaonekana unasumbua kula.
Naam. Oba Sam.
Kwa hiyo mimi naingia na wewe makubaliano kwamba bana huu ugali huu ukila matonge 50 kuna 10,000 hii hapa. Kwa hiyo yani hapo unamlazimisha mwanao ale, lakini kikawaida yeye ili awe na afya lazima ale, yani hutakiwi kumlazimisha kwa sababu
Yeah. Yeah, ni kweli. Ingawa kwenye huo mfano wako, ingawa kiukweli huyo mtu uliomtaja ni mashine. Muulize Mkenge atakwambia.
ningejitolea mfano mimi hapa mwenyewe, maana mimi ndio nilikuwa nasumbua kula utoto.
Jitolee mwenyewe. Mkenge alijaribu kubishana naye huyo mtu pale kwa nani yule pale yule kwa Sele hapo, Sele nani Bonge.
Kwa Sefu au kwa Selebonge.
Kinondoni bwana.
We.
Sasa ukiangalia Juma, kwa mfano mimi nimefuatilia sana usajili wa hivi karibuni kwenye klabu ya Pamba, nimefuatilia kwa mfano Tabora wachezaji 6 sijui 7 kutoka
Chuma hicho.
Nigeria sio.
Nigeria. Tabora ni timu ambayo iko kwenye msimu wa pili wa ligi kuu baada ya kuanza. Sawa. Hii mind you ni timu ambayo tulisikia story kwamba mwaka jana basi la under 20 liliharibika, wakaambiwa kwamba bwana nyinyi pambaneni hilo basi lifike Tabora, afu Tabora ndo tutalitengeneza.
Sasa anapambanaje na Libya?
Wajipishe. Itabidi wajipishe kichwa.
Walisukume wafanye.
Yani hiyo maana yake hawa watu under 20 kwao sio issue.
Hii nchi bana hii.
So issue.
Yani sio kipaumbele chao.
Sio issue.
Lakini
Umeelewa?
Sasa kabla jemedari, samahani.
swala la chini huko Jeff, hivi ni wao tu.
No, mimi nimetoa mfano tu.
Wote, na ndio maana
Shehe, nimetoa mfano tu na tafika.
kamanda nilitaka samahani kidogo.
Yeah, haya, aha.
Yes.
Tuko tu hapa kwenye soka la vijana. Hii kanuni naona kama inalazimishwa hivi, lakini sioni faida yake kwa sababu mfano bado klabu inaweza ikambeba mchezaji wa miaka hiyo under 20, sio?
Yeah. Ndio.
Wakaenda naye pale kwenye benchi. Mnyama anasaka alama zake huko, ameshapoteza poteza huko Yanga na wengine wengine, kijana hawezi kutumika, si ndio hivyo? Watakuwa wanaenda nao tu hivyo.
Yani unajua ndio hiki
Unaenda nao tu.
Lakini huo upande mmoja, upande wa pili je, kama wanafanya vizuri na wafu wanaamua kuna matches kwa mfano wameshinda gol 3, unamuintroduce kijana dakika 5 10 za mwisho,
Tunamsaidiaje kijana hapa?
Mfano mwingine si kama Mzize.
huwezi kuona hiyo. Kwa mfano, yes, Mzize katokea huko chini.
Mzize naye sikatoka hivyo.
Mpe Mrisho Alpha Ngasa. Alikujaje? Alikuja hivyo hivyo, ingawa alitoka Kagera
ndio hiki ninachosema.
Ndio.
akaenda Young Africa akakutana na Micho. Micho watu wakawa wanasema huyu ni kijana mdogo na nini, Micho akasema okay, mwacheni. Kwa akawa anampa dakika 5, 10, 20 zilizofika, baadaye akaja kuwa mchezaji mkubwa. Kwa hiyo inawezekana. Nikupe Azam kwa mfano.
Ndio.
Wakina Faridi, wakina Mudathiri, wakina Aishi, introduction yao ilikuwaje? Kwa hiyo Katika in a positive way, wanachokijaribu kukifanya ni kitu kipo. Leo tuna Pasco Msindo anacheza Azam, anashindana na watu kutoka nje, lakini leo tuna akina Lusajo Mwaikenda, Preso Rafael, I mean Bajana, Sospeter Bajana, si ndio? Wametokaje? Ndio maana mimi nimejaribu kuuliza. Hebu tuviulize vilabu vyetu vikubwa sasa.
Ndio.
Ukiachana na Azam ambao ni klabu kikubwa pia. Hivi vingine Simba, Yanga, introduction ya wachezaji wadogo wapya ndani ya misimu miwili mitatu imekuwaje?
Ndio huko
Ndio hapo panapotakiwa kuuliza nafikiri.
nilikokuwa nakuja kwamba ukiangalia mpira wetu, kwa sababu unachokiona kinaendelea kutoka kwenye timu ndogo ni kina reflect kwa kiasi kikubwa kinachoendelea juu. Timu zetu kubwa zimejisahau kwenye eneo la development, kwa sababu eneo la development, unajua Juma, kanuni inaweza ikawepo, lakini unachohitaji ni dhamira.
Ndio.
Yaani unachohitaji ni obsession ile ya nafsi yako kwamba bana,
Hiyo nafsi yako.
Yes, mimi nakubaliana na Jeff. Hivi wewe unahitaji kuwekewa kanuni kwenye kitalu chako kipo cha watoto vijana wadogo, unaenda pale unaona huyu kwa quality yake, hivi wewe mpaka uwekee kanuni?
Mpaka ukumbushwe.
Kwani Azam wakati ina introduce Faridi Kimwaga, ina introduce Mudathiri, Kevin Friday, Aishi Manula, Paul Peter, ilikuwa kuna kanuni kama hiyo?
Kevin Friday, Paul Peter,
Hakukuwepo.
Hakukuwepo, sio? Lakini Azam wenyewe walikuwa wanaona kutoka kule chini, kwa sababu mimi nikwambie, nimewahi kuwa manager wa Azam. Kuna days huko kulikuwa na siku nasema okay, leo kuna mechi ya wakubwa na under 20 brother.
Wewe ulisema hapa watu under 20 hao wenyewe ni bala.
Hiyo shughuli inayotokea hapo, wakina babi wanarusha ngumi.
Mfano mzuri jemedari, mfano mzuri, unakumbuka kuna wakati alifukuzwa nadhani Stuart John Hall.
Yep. Ameondoshwa mara mbili yule.
Ilichezwa, yani tukio lililomfukuzisha, kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, maana wakati ule nilikuwepo na mimi. Ilikuwa ni mechi ya Stuart Hall alikuwa ni mgumu kidogo kuwachezesha vijana. Lakini ikachezwa mechi siku ya under 20 na wakubwa wakachukua 3-1.
Na kulikuwa tulisafiri wakati tunajiandaa msimu wa 2013-14 ambao tulikuwa mabingwa. Tumerudi tukaanza ligi wakati ule Azam TV ndo inaanza anza. Kwa hiyo kwenye kufanya production kulikuwa na mechi ya Azam TV na kulikuwa na mechi ya Ashanti na under 20.
Yeah.
Wakina Mudathiri, wakina Aishi hao and the else walicheza pale. Kwenye Azam TV wakaja kufanya production pale. Ile mechi iliisha kwa 3-3, lakini ilikuwa bonge bonge moja la mechi. Kwa hiyo vijana walipiga mpira mkubwa.
Timu ya vijana.
Sisi tulikuwa tumesafiri, tulivyorudi tukaja kucheza pale mechi na Ashanti ambao walitabika na vijana. Sasa sisi tukatabika sana na Ashanti mpaka tukabaki 10, mechi kaisha 1-1. Tukufungwa kwa sababu ndo msimu ambao tulichukua kikombe na hatukupoteza. Pale ndo ili cement kwamba bwana mkubwa huyu, yani wale waliokuwa wanampinga wakasema mmeona mechi ilivyokuwa vijana hapa na Ashanti wamerudisha mwisho mwisho. Leo hapa sijui ni nini hapa tumetabika. Of course tulitabika kwa sababu nakumbuka hata kadi nyekundu ilikuwa Said Maulidi alibaki na Agre. Sasa Said Maulidi na Agre kwenye mbio, Agre akaamua ashike tunatoa mwisho.
Bwana Jimmy, muda wetu na Jessica, muda unakimbia.
Yep.
Hebu tupitishe, kuna vitu ambavyo pia kwenye kanuni zingine, kwa maana kuna vitu ambavyo vinabadilika.
No. Sasa kuna no.
Tunahitaji
Unajua Juma, kwa time tuliokuwa nayo tuna dakika 2.
Ndio.
Na kanuni, sheria zilizobadilishwa ni nyingi, sikwambie.
Ndio. Okay, ndio.
Sawa. Kuna sheria namba 1 ambayo inahusu kiwanja imebadilika, kuna sheria namba 3 ya wachezaji imebadilika, sheria namba 4 ambayo ni vifaa vya wachezaji imebadilika, pia kuna mabadiliko kidogo, sheria namba 12 foul and misconduct hii na sheria namba 14 penalty kick, ndio sheria zilizobadilika. Sasa maelezo yake ya kipi kiweje kiwe ni dakika 2 brother, nitadanganya watu.
Ndio. Hii tuipeleke kesho sasa
Tufanye kesho.
Yes, tutaifanya kesho.
jemedari. Kesho ndio.
Lakini wewe ulikuwa na jambo umeruhusu.
No, lile nalikumbuka.
Haya.
Tunamalizia hapa ili Rich Kiza kiingia hapa. Kwa tunajadili hapa swala la mtu mmoja kudhamini timu moja kwenye ligi moja.
Timu zaidi ya moja kwenye ligi moja.
Na mifano ipo hai hivi sasa. Nadhani timu zimezidi kuongezeka kudhaminiwa na mtu mmoja kwenye ligi moja.
Yeah.
Hii haina shida yoyote katika, haina shida yoyote.
Kwa maoni yangu mimi sijawahi kuona tatizo kwa mdhamini mmoja kudhamini timu nyingi.
Ndio. Kwenye ligi.
Shida ninayoiona ni moja tu.
Ndio.
Unaweza kudhamini timu mbili, timu tatu, timu nne, kama mdhamini. Si kuna mtu anadhamini timu zote?
Ndio.
Si ndio? Si kuna mdhamini wa timu zote?
Yeah, ndio.
Yeah.
Azam
Yes.
Kuna mtu anadhamini timu zote.
TV, Azam TV si wanadhamini timu zote?
Yes.
Kwani NBC si wanadhamini timu zote?
NBC.
Ndio.
Si ndio? Lakini hawajawahi kutoka eneo lolote wakasema Hii JKT sisi ndio timu yetu.
Yetu.
Yetu
Yetu.
Yaani hawajawahi kukaa na JKT, wakaenda pale wakalaunch sijui jezi za JKT, wakakaa nao wakasema bwana sisi kama JKT msimu huu sisi malengo yetu ni kuchukua ubingwa, alafu unadhamini na wengine.
hawajajimilikisha timu hao.
Kwani hiyo ipo nani?
Yani pata picha kwa mfano,
Hiyo
Hapo tu ndio kwenye shida inapoanzia.
pata picha Juma.
Naamini hata Simba wao waligoma mara ya kwanza ilipotokea kwamba bwana huyu anataka kudhamini, wakasema no, kwa sababu huyu tayari ana timu, inakuwa rahisi kuzirubuni timu zingine kwa manufaa ya timu ambayo tayari anayo.
Timu.
Yaani usha take side, haupaswi tena wewe unakosa ile nguvu ya kudhamini na watu wengine kwa sababu una upande tayari.
Nguvu.
Kwani kampuni za
Yani kuna timu moja ambayo
lakini
kubeti zinaruhusiwa?
una vested interest.
hiyo timu ambayo unaidhamini kwani unaimiliki?
Hauidhamini kwa sababu mfanyakazi wa kampuni yako ndio mwenyekiti wa timu, na wewe huku kwako ni mfanyakazi, na wewe tena unataka kudhamini na timu zingine.
Na
How is it possible?
Lakini hizi ni entity mbili tofauti.
zaidi ya hivyo.
Haiwezekani. Entity mbili tofauti kwa how?
Juma wewe
Hebu niambie entity.
Hii si club.
kwa mfano Juma,
Hii ni club.
Alafu mfanyakazi wako anafanya kwenye klabu.
Ndio. Kwani wewe sasa hivi mfano wewe unaweza ukawa unafanya kazi sehemu moja kwa sababu fanya tena kazi sehemu nyingine. Si ndio hivyo inawezekana? Nisikilize basi.
twende taratibu.
Na lakini
Twende taratibu.
Unakosea bana Juma.
nisikilize jemedari. Na hayo maeneo yakawa na product ambayo inataka kufanana mathalan. Lakini kwenye mazingira ya kawaida taasisi hii inavyojiendesha haiwezi kuwa sawa na taasisi B, licha ya kwamba product yako inaweza ikawa ziko kwenye hizi taasisi mbili.
Juma unazungumzia nini?
Mfano, naomba nikupe mfano. Klabu kama ya Yanga ni taasisi ambayo inajiendesha na ina utaratibu wake wa kujiendesha na inapokea wadhamini, na wale wadhamini wamekwenda pale kama wadhamini wengine, sio?
Yes. Sawa. Ndio.
Haijalishi, hatumwangalii mtu mmoja, ile ni taasisi, si ndio hivyo?
Ndio.
Alafu kampuni hii inakwenda kudhamini Pamba ya Mwanza, sio? Kwa makubaliano mengine. Sasa umiliki wake kwenye timu A tunaiona kwenye mazingira gani?
Kwa nani mwekezaji wa Yanga?
Yanga haina mwekezaji, wafadhili wapo.
Mfadhili?
Yanga haina mwekezaji.
Nani mfadhili mkuu wa Yanga? Wachana naye. Yanga mfadhili mkuu ni nani?
Yanga inamdhamini GSM,
Ni nani? Sasa maana yake yeye timu yake ni Young Africa.
anaidhamini.
Ndio timu yako.
Kudhamini sio kuwa kuna timu yako na kudhamini, jemedari.
Brother, hebu sikiliza Juma.
Juma.
Wanadhamini Pamba pia.
Juma, tunazungumza na Watanzania ambao wana maarifa.
Ndio, ndio.
Sawa? Huwezi kutenganisha Yanga na GSM. Huwezi. How?
Kwa nini?
Kwa sababu Yanga mfadhili wao sio mdhamini. Mfadhili mkuu wa Yanga ni GSM.
Ni mfadhili na sio mdhamini.
Sio mdhamini, ni mfadhili wa Yanga ni GSM.
Sasa hapa tunazungumzia product. Tuzungumzie ni product, ndio.
Sikiliza basi, product anazalisha nani? Si ndo mfadhili anazalisha product au?
Ndio.
Sasa alafu inakuwaje wewe huko
Na hii product yake ndio imeenda kwenye timu zingine pia.
alafu lakini wewe ni mfadhili wa timu moja. Juma, hapo kupagumu kwenye nini?
Kufadhili ni kufanya nini? Si unaisaidia, unatoa, unasaidia ndio kufadhili.
Unasaidia? Okay. Alafu inakuwaje?
Unasaidia. Na kudhamini umeweka product yako.
Bosi wa Yanga na juzi tulikuwa tunasikiliza, tunaangalia pale nani bosi wa Yanga ni nani?
Bosi,
Aliyoitwa pale chini akasema bwana huyu ndo bosi wetu, ndo tajiri wetu, ndo alioleta mabadiliko kwenye klabu hii ni nani?
ubosi unaongelea nini?
Bosi wa Yanga juzi ametangazwa kwamba sisi,
Lakini sisi hapa tuna
Kwani wewe ukisikia neno bosi unaelewa nini?
we Juma, huyu ndo bosi wetu, ndo alileta mabadiliko haya yote mnayoona haya ni huyu. Ni nani?
Kwa ufadhili wake, kama ambavyo wanasema ameleta kwa
Ni nani?
huo ubosi umetokana na nini?
ufadhili.
Si ndio kwa kufadhili, kudhamini?
Juma, sikiliza bana. Sisi tunazungumza na Watanzania ambao wana maarifa sana. Tusije tukajitia aibu hapa.
Kwa hiyo hii kanuni wekwe
Ipi?
ya kuzuia mtu mmoja kudhamini.
Kama wanaona inafaa, kama waoni inafaa basi isiwekwe.
Wewe mtazamo wako ni upi? Haifai.
Kwangu mimi haifai mtu mmoja ambaye tayari ana timu na kudhamini timu zingine. Kwangu haifai. It doesn't work like that. Lakini kama huna timu unaweza
Madhara yake ni yapi?
Ni integrity inapotea.
rahisi kupanga matokeo. Weledi unapotea. Sawa? Na juu ukumbuka kuna wakati fulani tulikuwa tunazungumza kuhusu timu ya Prison ambayo ilikuwa inadhaminiwa na kampuni Tanzu, si ndio? Juzi tumeona mmiliki wa ile kampuni naye ameitwa kama sehemu ya watu wa Young Africa. Unakumbuka? Basi matatizo hayo brother. Sawa.
Na ukisema
Akili ndogo inatakiwa kutumika. Sidhani kama unatakiwa kumaliza darasa 7. Hata ukifika la 4B tu maarifa yako yanatosha.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.